Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JW Sabo Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo atakwambia ni vyakula vipi vinavyosababisha mishipa inayopatikana kwenye njia ya haja kubwa iweze kuvimba, ambavyo hivi ndo vinavyosababisha changamoto ya bawasiri. Nimekuwa nikiwaambieni kwamba kama una changamoto ya bawasiri, wengi wamekuwa wakitumia wakipata tiba lakini hawapati matokeo, na wengi wamekuwa wakifanya operation, bado changamoto ya bawasiri inarudi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mishipa ndo chanzo cha tatizo. Ukitibu mishipa inayopatikana kwenye njia ya haja kubwa, basi ndugu yangu ni rahisi sana kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Sasa kuna vyakula vinavyosababisha ile mishipa iweze kuvimba. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe, comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama unateseka na bawasiri, basi ndugu yangu usiendelee kuteseka, hakikisha unatibu mishipa. Atibu mishipa kwenye njia ya haja kubwa, utaweza kuondokana na changamoto hiyo kabisa. Sasa vyakula hivi vinavyosababisha mishipa iweze kuvimba, vinavyosababisha bawasiri ni vipi? Kwanza ni ugali mzito bila mboga nyingi. Unakuta ukila ugali mzito unasababisha choo chako kuweza kuwa kugumu, unalazimika kupushi kwa nguvu, ambayo sasa ile mishipa itapata pressure au utaongeza pressure kwenye njia ya haja kubwa na uvimbe utakuwa haraka. Sasa kuna wenzangu na mimi mnaokula ule ugali mgumu, ni hatari kwa afya yako, ni moja ya chakula kinachosababisha ile mishipa kuweza kuvimba. Lakini namba mbili tunasema matumizi ya nyama nyekundu. Nyama nyekundu ni hatari kwa afya yako, kama ng'ombe, mbuzi, digidigi ni hatari. Lakini pia kuna wale ambao mnatumia nyama ya kisasa au kuku wa kisasa, ni hatari kwa afya yako kwa sababu huwa inashuka taratibu tumboni na uchangia choo kuwa kigumu na kupata constipation. Baadaye ndo hivyo mtu utakuta mtu ana changamoto ya bawasiri. Hakuna kitu ambacho kinaua kama nyama nyekundu. Nyama nyekundu inaua afya zetu na wengi hawajui. Sasa kama wewe unaendelea kutumia nyama nyekundu, ndugu yangu, unachokitengeneza tumboni ni hatari, kwa sababu nyama nyekundu ni ngumu sana kufanyiwa mmeng'enywaji au mchakataji wa chakula. Ndio maana tukiwaambieni kwamba kisha nyama nyekundu unaiepuka, lakini kuku wa kizungu, kuku wa kisasa basi epukana nao kabisa. Wa kienyeji wako sawa. Lakini pia kuna viazi na ndizi zilizochemshwa, ambayo hii hapa ina kitu tunakiita ina starch nyingi, ina fiber kidogo ambayo inachokoza choo kimya kimya. Tumekuwa tukiwaambieni mara kwa mara, viazi na ndizi zilizochemshwa ni hatari kwa afya yako, kwa wewe mwenye changamoto ya bawasiri, kwa sababu inakuwa na starch nyingi na zinakuwa na fiber kidogo. Kwa hiyo fiber kidogo inachokoza choo kimya kimya, pengine unaweza usipate choo au ukapata choo kigumu. Hivi ni vitu ambavyo sasa vinarahisisha au vinapelekea kupata choo kigumu. Au sasa kile choo kigumu kinasababisha pressure kwenye njia ya haja kubwa, ndio maana wengi utakuta anakwambia anapata choo kigumu. Kishapata choo kigumu, lazima mishipa kwenye njia ya haja kubwa na yenyewe iwe ipo kwenye presha kubwa. Ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo wengi wamekuwa pia wakituuliza mara kwa mara namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Basi epuka hivyo vitu kwa sababu kuna starch nyingi. Lakini namba nne tunasema pilau, chipsi na mayai ya kukaanga. Mayai ya kukaanga ni hatari kwa sababu hivi inakuwa na mafuta mengi sana ambayo sasa vinapelekea water absorption kwenye utumbo, ambayo mara zote itasababisha moja kwa moja pia choo kigumu. Unakula pilau, vyakula vyote ambavyo vimechanganywa na mambo mengi, ni hatari. Ya chakula kilichochanganywa na viungo vingi sana ni hatari kwa afya yako. Lakini pia chips, unapoongelea chips tunaongelea vyakula vilivyopita kwenye mafuta, na hakuna kitu kibaya sana kama kutumia mafuta ambayo yamerudia mara kwa mara, kwa sababu huwezi kuchoma chips leo mafuta yakabaki ukamwaga, yataendelea kuwepo. Ni moja ya changamoto kubwa inayosababisha mishipa ya njia ya haja kubwa kuweza kuvimba. Lakini pia kuna mikate myeusi, mkate mweupe, kuna keki, kuna donut, kuna vitumbua ambayo tunasema ni ngano ambao uliokobolewa, ambayo tunasema ni refined carb, moja kwa moja ukaa tumboni na vimbisha tumbo na pengine kupata choo kigumu. Ndio maana tumekuwa tukiambieni kwamba hakikisha unazingatia vitu fulani fulani kwenye mkate unaotumia. Hakikisha, kwa sababu mikate unakuwa na ngano. Sasa ile ngano na yenyewe inasababisha kuweza kupata choo kigumu, automatically itapelekea pressure kwenye njia ya haja kubwa. Ndio maana wengi wamekuwa wakipata bawasiri. Lakini pia kuna pombe.
Hasa bia, pombe za aina yoyote ambayo huwa tunasema huwa zinakausha mwili, zinakausha maji mwilini. Kwa hiyo hiyo inapelekea kuweza kupata choo moja kwa moja kigumu, ambayo tunasema inapelekea presha kubwa kwenye sehemu ya njia ya haja kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja mishipa itavimba, mishipa ikishavimba itapelekea changamoto ya bawasiri, na wengi wamekuwa hawafahamu. Lakini pia kuna chili, tunasema ni chili kali na viungo vikali ambayo tunasema huongeza blood flowing kwenye rekta moja kwa moja, na mishipa inavimba na kuwasha na maumivu unakuta yanaongezeka. Wana ambao mnatumia chili, si mnasema chili sosi ile kali ni hatari kwa afya yako, kwa sababu huongeza flowing ya damu kwenye njia ya haja kubwa, kwa hiyo inasababisha ile mishipa kuweza kuvimba. Lakini pia mwisho tunasema ni vyakula vya kukaangwa mara kwa mara. Tunakula chips za kukaangwa, nyama za kukaangwa, samaki za kukaangwa, mandazi, hutengeneza uvimbe wa ndani na kubana njia ya haja kubwa. Hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo vinasababisha kuvimba kwenye sehemu ya kuvimba, mishipa kuvimba kwenye sehemu ya njia ya haja kubwa, ambayo moja kwa moja ikishavimba inasababisha bawasiri. Nimekuwa nikiwaambia ni kwamba unapokuwa unatibu bawasiri unatakiwa kupata kutibu uvimbe. Sasa kama una changamoto ya bawasiri, basi niambie hapo chini kwenye comment, andika neno bawasiri ili uweze kupata msaada zaidi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na swali lolote, tuulize sasa hivi ili tuweze kukujibu. Karibu na Mungu akubariki.